Wengine wakijua kama duka linauzwa na mwanamke, mwanamume akenda haondoki. Vipi? Mambo anaanza hata kitu huyo basi. Hatari ya kuweka wake zetu madukani, halafu wake wenyewe wamenyong'onyea, hawajiwezi kiimani. Hana darsa, hana nini, anachojua yeye kukaa pale akahesabu pesa. Na mwanamume kamwachia, anamwambia ukiuza vizuri hilo duka litakuwa lako hilo. Na mwanamke anaona hapa sasa niuze kweli kweli. Kwa hiyo katika kuuza kwake na kiuno kimo. Katika kuuza kwake na macho kurembusha imo. Katika kuuza kwake na kutongozwa kupo. Kwa hivyo yuko amekubali atongozwe. Ndio ninavutia wateja. Wateja ukiwa mkali hawakupendi, utawafurusha. Wateja uwe laini. Kwa hiyo sasa tumepata wanawake laini madukani, ukenda laini. Tumepata wanawake malaini madukani, laini kweli kweli. Itakuwaje? Si haramu mwanamke kufanya biashara, haikukatazwa, lakini wenzetu walipofanya biashara walikuwa makini. Wanawake wema.